Ana mke, kwa aacha mke amwingilia mwanamume, ndio ile najis, kashanajisika, kuna nufra. Kile alichoumbiwa hakiona hakina starehe tena, sio stahiki tena. Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu, mwanamke na mwanamume, na akampa matamanio, ikawa ni kitu ghariza, ni maumbile. Na Allah hakuacha hivyo, aliwaongoza njia ya wao kushibisha matamanio yao, nao ni njia ya mwanamume kumuoa mwanamke. Matamanio ya mwanamke yatakidhiwa na mwanamume, na Allah akaumba njia mbili, akamuumba mwanamke namna alivyomuumba, akamuumba mwanaume kwa umbile ambalo laendana, lanasibiana na mwanamke. Nadhani mmenielewa. Huyu akapewa sehemu ina uwazi, huyu akapewa kitu cha simama, alafu hichi chenye kusimama chaingia kwenye sehemu ya uwazi, alafu pale kwenye ile sehemu ya uwazi Allah kuna kitu maalum amekiweka, kuna kimiminika maalum, kuna lubricant maalum, kuna liquid maalum ipo, wenye wake wanajua. Mkitangulia tu katika jambo lile, mwanamke anakuwa kwenye ile sehemu ameroa. Ili wewe mwanaume ni rahisi, ndio umbile ulioumbiwa, rahisi kufanya hilo jambo, na ni sehemu ina utamu, Allah ameumba hivyo. Lakini kinyume cha maumbile ni sehemu ya haja kubwa, na wala mikojo ya mwanamke haitoki pale. Ile sehemu ya uzazi mwanaume anaoingiza dhakari yake, sehemu ile haitoki mikojo, ile sio sehemu ya mikojo. Labda wengine wasiojua sikujua mikojo yatoka pale, mikojo haitoki pale, pana tundu nyingine chini pale ya mkojo. Si kufanya risasi kama mwanamke, pekua utaona wenye wake tutasema, sababu waruhusiwa. Au nyie ndio maona kwamba na yale mahadithi mabovu kwamba ukitazama macho ya nguvu. Hebu tizama haya maumbile Allah aliyoumba subhanahu wa ta'ala, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Allah amekifanya kila kitu kwa uzuri, kitu ambacho khalaqahu amekiumba. Wa bada khalqal insani min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mayin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhi wa ja'alakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kila shay biihsan. Ihsan ni itqan, kitu ambacho khalaqahu, kakiumba. Allah alimuumba vizuri mwanamke, mwanamke akaandaliwa maumbile yake, mwanamke ni pambo. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha. Mwanamke ni pambo. Sisi tutulizane, nywele za mwanamke kunyoa ni haramu. Mwanamke akapewa matiti, mwanaume akupewa. Ndio maana hawa mashoga qabahahumullah, wengine mpaka wapigwa visindano eti wawe na vichuchu, au wengine waweka vichuchu bandia na visibiria. Mwanamke aliumbwa umbile maalumu ambalo lanasibiana na mwanaume, ili wanaume na wanawake watimize matamanio na shahawa yao katika njia sahihi nzuri inayovutia. Kinyume cha maumbile, mwanamke na mwanamke wakawa wanafanya jambo hilo, au mwanamume kwa mwanamume, jambo hili ni jambo baya, ni jambo lisilopendeza shar'an, aqlan wa fitra.